Na mtazamaji wa Neli TV, niko hapa na mchambuzi Alex Ngereza kuyachakata yale yanayohusiana na michezo. Nimekuja hapa kupiga naye stori mbili tatu, karibu tuwe sote. Alex, mambo vipi?
Nashukuru Mungu, niko vizuri. Niko vizuri kabisa.
Maisha yanakwenda?
Eh, yanakwenda vizuri.
Unaona soka linavyoendelea?
Of course soka linaendelea vizuri niseme, lakini kuna wengine Kwao soka linaenda vibaya.
Changamoto.
Maana uzuri kuna ambao wanafurahi, halafu kuna ambao wananuna. Yaani kwa mfano sasa hivi huwezi kuwakuta mashabiki wa Simba wakiwa wanafurahi.
Ndio soka linatakiwa liwe.
Of course, lakini haitakiwi kuwa mazoea. Sasa Simba ni kama wao wamezoea kuumia, yaani wao kwao imezidi.
Kabla hatujafika huko, tumeona kwa Young Africans wamempa thank you kocha msaidizi anaitwa Pedro kama sijakosea, na kumtambulisha kocha Da Silva. Wamemtambulisha baada ya kumpa thank you kocha msaidizi. Pengine Yanga wanalenga nini haswa?
Walichokifanya ni kubadilisha benchi la ufundi. Sasa inawezekana kuna sababu ambazo zimetajwa, kwa sababu nakumbuka Filipe alikuwa amekuja na kocha Pedro Goncalves, walikuja pamoja, lakini sasa hivi unaona pia wamebadilisha, wameleta mwalimu mwingine Silva, alikuja na Romain Folz, yes, ni mwalimu ambaye alikuwa Yanga muda mrefu kidogo, lakini wameleta mwalimu mwingine msaidizi ambaye of course ukitazama ni moja ya walimu wazuri by the way, kwa sababu ana experience kubwa. Huyu ni mtu ambaye ni raia wa Ureno, lakini kozi nyingi za ukocha amechukulia pale England, lakini saa mpaka anakuja Young Africans ametoka kuifundisha klabu ya Al Nassr ya Dubai kule. Sorry, hizi Al Nassr zisiwachanganye watu. Kuna Al Nassr ya Libya, alafu kuna Al Nassr ya Saudi Arabia, alafu kuna Al Nassr ya Dubai. Kwenye mataifa ya Kiarabu timu zinaitwa Al Nassr, Al Nassr ni nyingi.
Ndio.
Kwa mtu asije akaanza kushangaa shangaa akaanza kusema Al Nassr hiyo hiyo, sio Al Nassr ya Ronaldo, hapana. Kwa hiyo ni sehemu tu ya kuboresha benchi la ufundi. Unajua ukiwa kocha msaidizi it is obvious unafanya kwenye malengo ya kocha mkuu. Kwa hiyo unafanyia kazi kile ambacho mwalimu mkuu anakihitaji. Hauwezi kwenda kinyume. Kwa hata kama kuna vitu vyako vingi ambavyo unavyo kimbinu, kiufundi ambavyo unaweza kumsaidia kocha mkuu, hiyo automatically yani wewe utavitumia kwa kumshauri yule mwalimu mkuu. Lakini wewe vile vitu hauta ukiamua kukaa navyo moyoni bado hauna uwezo wa kuvitendea kazi. Kwa lazima utavitumia kwa ajili ya kumshauri kocha mkuu ili mambo yaweze kwenda sawa. Kwa hiyo Yanga wameboresha benchi lao la ufundi kwa kuongeza kocha mwingine ambaye ana experience zaidi, mwenye uwezo mkubwa zaidi pengine kuliko mwalimu ambaye anaondoka. Lakini pia inawezekana pia kuna mwalimu huyu mwalimu ambaye ameondoka, inawezekana kuna sababu za kumwoa ambazo zimepelekea akaondoka. Pengine amepata ofa sehemu au labda wameshindana sehemu fulani, hizo zinatokeaga sometimes. Kwa hiyo ni sehemu ya kuboresha benchi la ufundi, lakini Yanga anaenda kucheza mechi ngumu sana dhidi ya Al Ahly. Ni mechi ambayo unahitaji pia kufanya maboresho makubwa ya kikosi, unahitaji pia kutengeneza timu ambayo inafanya vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba kwa kile ambacho amekifanya Young Africans kwa kubadilisha benchi la ufundi ni moja ya vitu bora ambavyo vinaweza kuwasaidia zaidi. Kwa hiyo wamefanya kitu kizuri ambacho kinaweza kuja kuwapa mafanikio makubwa zaidi siku chache zijazo.
Mimi na wewe hatujakutana toka Allan Okello atambulishwe rasmi katika viunga vya Jangwani. Hapo jana pia wameshusha Depu. Pengine sajili hii Young Africans amefanikiwa kwa kiasi gani na wanaweza kuleta mabadiliko kuelekea katika kampeni ya klabu bingwa pamoja na ligi kuu kwa ajili ya kutetea kombe la ligi kuu tena kwa msimu mwingine baada ya kutoka kuchukua kombe la Mapinduzi?
Of course uwezekano wa kutetea ubingwa upo. Uwezekano upo, lakini uwezekano pia wa kupoteza ubingwa pia upo. Yaani kwenye possibilities kupoteza na kushinda vyote viko kwa pamoja. Sawa eh? Kuhusu maingizo mapya kwa mfano kama Depo ambaye ameingia kwenye timu. Depo hana rekodi nzuri huko alikotoka na sio mshambuliaji tishio wa kusema anaogopesha watu. Ni mshambuliaji wa kawaida tu ambaye ukitazama takwimu zake mara ya mwisho anafanya vizuri kwa 2021-22 akiwa na Esperance ambapo alifunga mabao 19. The rest of the season hakuwahi kufanya vizuri.
Tangu pale mpaka sasa mashindano pekee ambayo amefunga mabao mengi ni michuano ya COSAFA, ambao kwenye COSAFA 2024 25 alifunga mabao 5, akaja baadaye akafunga mabao 8 nadhani, kama hicho, kama kumbukumbu ziko sawa. Kwa hiyo kwenye michuano ya COSAFA ndo alikuja akafanya vizuri, lakini ukiondoa michuano ya COSAFA kwenye ngazi ya vilabu ndani ya miaka miwili, season ya 24 25, 25 26 amefunga mabao mawili, ameassist mara moja. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili kwenye ngazi ya vilabu amefunga mabao mawili peke yake na kuassist mara moja. Kwa hiyo unaweza ukaona sio mshambuliaji ambaye amekuwa na rekodi nzuri ya ufungaji kwenye siku za hivi karibuni, lakini kwa sababu mpira wetu sisi kidogo quality yake, yani level ya ushindani iko chini kidogo, anaweza akaja pengine akafanya vizuri, lakini hiyo pia ni kamari unacheza ambayo inaweza kweli ikafanikiwa ama isifanikiwe, lakini kwangu bado naona ni usajili wa kawaida ambao watu hawapaswi kuwa na hofu na huo usajili. Wao watakiwa kuridhika na kile ambacho kitaenda kuonekana kutokana na ubora ambao Yanga watauonesha, lakini na yeye pia kama mchezaji ambao ataonesha, lakini sio mshambuliaji kusema sasa hapa Yanga wamepata mtu, yaani kwamba wamepata mtu ambaye hajawahi kutokea. Hapana, wamepata mchezaji wa kawaida tu, mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya vizuri na lakini pia ana uwezo wa kutoka kufanya vizuri. Kwa hiyo yote mawili yanaweza kutokea, lakini naamini kwamba ni mshambuliaji tu ambaye kuna game lazima atapata shida na kuna mechi ambazo atapata uwepesi kama ambavyo kina Prince Dube walikuwa wanapata uwepesi. Uzuri kucheza kwenye timu kama Yanga, hata kama sio mshambuliaji mzuri sana, lakini unapata faida nyingi kwa sababu watu watafua, watakutengenezea sana nafasi, yani utanufaika na mambo mengi yani kwenye swala especially kwenye timu namna ambavyo inacheza tofauti na kucheza timu nyingine yoyote. Lakini pia ligi yetu sisi pia kuna hizo favor za waamuzi sometimes na nini, kuna mazingira yale, yani tunajua mpira wetu jinsi ulivyo. Kwa hiyo kuna namna anaweza akanufaika na akaja akafanya vizuri, lakini mimi sioni kama ni mshambuliaji ambaye watu wanapaswa kumhofia kwamba labda hawa wamepata mshambuliaji hatari kweli kweli. Hapana, ni mchezaji wa kawaida tu ambaye Young Africans wamempata, na siku zote waujue hakuna mchezaji mzuri atatoka Ulaya kuja Tanzania.
Lakini ukumbuke kuwa usajili huu umefanywa na mwalimu mwenyewe Pedro Gonçalves, kwa sababu alikuwa naye kwenye national team.
Hata kama ufanye nani hakuna mchezaji mzuri anatoka Ulaya kuja kucheza Tanzania hata siku moja. Yaani huyu angekuwa mshambuliaji mzuri angebaki huko huko Ulaya, angebaki huko huko Ulaya. Lakini Ulaya haiwezi kuwa na mshambuliaji kama Depo. Yaani mshambuliaji ambaye miaka miwili amefunga mabao mawili, unakaa naye wa nini? Ili akusaidie nini? Umeelewa? Kwa hiyo sio mshambuliaji mzuri ndio maana kaja Tanzania. Angekuwa mshambuliaji mzuri kwa kiwango hicho asingekuja Tanzania. Kuna timu za huko Ulaya zingemuona na zingemsajili huko huko. Hakuna wachezaji ambao duniani sasa hivi kuwapata ni changamoto kama washambuliaji. Lakini maji mtu atoka Ulaya anakuja Tanzania, wewe unaona hiyo kawaida? Hiyo sio kawaida. Ila tu kwa sababu tuna ile tabia ya kusifia vitu vinavyotoka nje, basi tunaamini kwamba ni mchezaji mzuri. Kwa mfano, Yanga walimleta Mohamed Doumbia hapa, tukaambiwa ni AI midfield. Sasa hivi kiko wapi? Jana nimeona yuko jukwaani kule, hata kwenye mazoezi hafanyi. Sasa sijui ndio Yanga ameshamtoa kwenye timu yao, sijui. Ni mshambuliaji wa kawaida, alikuwa naye kiungo wa kawaida.
Pengine alikuwa anapumzika.
Hauwezi kuwa wenzako wanafanya mazoezi wewe unapumzika jukwaani, ni ngumu sana. Kwa hiyo yani tusidanganyane, tuambiane ukweli. Ni hata Doumbia niliwahi kusema Doumbia ni mchezaji wa kawaida. Yaani watu wasipagawe eti sijui ametoka nje, sijui imepanda imeshuka. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna mchezaji mzuri atatoka Ulaya kuja Afrika hata siku hii, especially akiwa kwenye age ya miaka 25, 26. Hawezi. Atatoka Ulaya kuja huku akiwa na miaka labda 30 plus. Kwa mfano Yanga amewahi kumsajili Gael Bigirimana ambaye amecheza Ulaya, amecheza mpaka Newcastle United, lakini amekuja hapa akiwa na miaka 30 na tayari ameshamaliza, yaani kari yake imeshaisha, ndio anakuja kumaliza maliza hapa. Lakini hawa miaka 26 Doumbia tunaambiwa anakuwa toka Ulaya anakuja Tanzania, amecheza Ulaya gani? Maana huko Ulaya pia ameonekana takataka, ndio maana amekuja huku. Kwa hiyo tukubali kwamba mpira wetu of course unapiga hatua, lakini bado hatujafika level ya kuchukua wachezaji bora kutoka Ulaya. Bado tunachukua wachezaji ambao ni wa level ya kawaida, wachezaji ambao bado hawawezi kutupa vitu vingi kama ambavyo tulikuwa tunadhani mwanzoni. Kwa hiyo Yanga pata mchezaji ambaye wao wanaamini ni mzuri, lakini mimi bado siamini kama ni mchezaji ambaye anaweza kuwabeba Young Africans.
Hapo umemzungumzia Depo, turudi sasa kwa Allan Okello.
Of course Okello ameingia, Star Boy, mi bado naamini ukimlinganisha na wachezaji waliopo Yanga bado still kuna wachezaji bora zaidi.
Amekwisha kuthibitishwa, zile zilikuwa tetesi tulikuwa tunaongea, lakini tayari sasa amekwisha kutambulishwa rasmi.
Ametambulishwa rasmi, lakini ninachozungumzia ni ule ubora alionao, kwamba ukiangalia wachezaji walioko Yanga wengi ni bora kuliko yeye. Kwa hiyo naye pia atapaswa kupambana, yani kupigania nafasi aweze kucheza. Sioni kama ana vitu extra ambavyo vinaweza kumnyima mtu usingizi, yaani bado hajafika kwenye ule ubora wa Max Nzengeli. Sasa kama kuna timu ambazo zimeweza kudili na mtu kama Max Nzengeli vizuri na hajasumbua, watashindwaje kudili na mtu kama huyu? Kwa hiyo bado naamini ni mtu ambaye anapaswa kuongeza zaidi spidi zaidi, awe afanye sana mazoezi, atengeneze zaidi combination na wachezaji wenzake, amsikilize zaidi mwalimu kama kweli anataka kuachieve mambo makubwa akiwa na Young Africans. Lakini kama hatafanya hivyo, bado hata yeye kucheza kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans bado itakuwa ni changamoto, haitakuwa rahisi kama ambavyo watu wengi wanadhani. Kwa hiyo naamini kwamba ana room ya kuboresha zaidi, kwa sababu umri wake pia ni mdogo, lakini asisahau kwamba ile ni Yanga, yani ni timu ambayo inahitaji kushinda zaidi na si maneno maneno. Kwa hiyo tusubiri tuone ataenda kufanya nini, lakini naamini kwamba bado anaenda kukutana na changamoto kubwa sana kwenye kikosi cha Young Africans. Hawezi kuingia kirahisi rahisi tu kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga.